Yanaanza kucheza cheza chooni huko. Ndio maana msi ndani, mwambie mwenzako, yaani wewe huko chooni huko. Wenzetu wana haya, wanaomba, wana dua ambao wanasoma wanapoingia chooni. Muulize Muislamu yote, iko dua ya kuingia wapi? Chooni. Kwa nini? Anajua kabisa chooni yako madude yanayocheza cheza cheza. Ndio maana kama ni Mkristo, nilikwambia ile wiki niliyokuja, wangapi walishika kile kitu? Niliwaambia mjifunze kuombea nini? Mnaelewa? Kwa nini? Ni mahali ambapo yanacheza cheza yale majamaa. Hata uwe na nyumba nzuri, lakini choo ni cha muhimu sana kujua. Choo kinatumika kama lango la kuzimu. Ukitaka kumweze mtu yote mchawi, maombi yako ya nyumba wewe, ya ulinzi wa nyumba, ombea sana choo na bafu. Ukiwa unaombea choo na bafu, wachawi watakukasirikia, kwa sababu hawana nafasi nyingine wanayokaa. Wakikutumia uchawi mwilini, pa unapoenda ule uchawi, unapoenda unaenda kukaa chooni. Ukiamka tu, nimeamka, break ya kwanza ni chooni, niende chooni. Kule kule mikosi wanakuvalisha mikosi ya siku hiyo, kwa unatoka na mikosi toka nyumbani kwako. Ndio maana ni muhimu sana sasa kuombea sana choo. Bwana Yesu, naachilia damu yako kwenye choo cha nyumba hii, nafunga kila malango ya kuzimu, kila uchawi uliotuma kwa nyumba yangu na uharibu. Unapoombea chooni ni zaidi ya kuliombea tatizo lililo ndani ya mwili wako. Mwambie mwenzako, daka maarifa hiyo.
Daka maarifa.
Sikiliza nikwambie, chukua maarifa kuliko kila siku kumtafuta Mwaijumba au katafuta manabii. Daka hayo maarifa. Ukidaka maarifa atakusaidia sana. Maarifa hautaangamia kwa sababu umeyakamata ni ya kwako. Kwa huwezi kuangamia kwa sababu una maarifa. Haleluya. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Kwa majini ni viumbe vinavyokuja duniani, vinabadilika, vinavaa mwili fulani. Tayari vinaweza kugeuka kirusi, nge, vinaweza kugeuka mnyama yote majini. Kwa vinatenda kazi kwenye ulimwengu usioonekana. Hebu nikuonyeshe kitabu kimoja hiki cha Ufunuo ili uyaamini ninayoyasema haya. Nikuonyeshe kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 9, tuanzie ule mstari wa kwanza. Neno Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza sema hivi.